Kimbia mpaka lini? Hata jana tukapigiwa simu, mama Kibomba uko wapi na mwanao? Sorry. Uko wapi na mwanao? Nikasema niko nyumbani. Ondokeni sasa hivi. Nendeni Kigamboni mkajifiche nyumbani kwangu. Nikasema wewe ni nani unaongea? Akasema ni mimi rafiki yake na Kibomba mtandaoni. Hapa sasa hivi nimeona Redina yuko live. Ondokeni hapo. Nikasema sasa tutakimbia mpaka lini? Hapa nina watoto na wajukuu. Nikiwa nitakimbia na huyu na waliobaki je, na anawaangalia. Nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana. Naomba msaada. Pombe wavuta bangi, mabodaboda. Na mimi nitatuma viumbe. Viumbe vipo na mimi nitavituma. Kwanza mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nafasi hii sio wengi wanaipata. Kuna mtu anatamani kupaza sauti lakini hana mahali pa kupazia sauti. Kwanza nitaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyonipa, ni ya pekee kwangu. Nitamani kupita njiani napiga kelele kama kichaa kwa jambo hili linaloendelea, lakini Mungu ameniona. Nawashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kuweza kuitika, kuweza kuja kutusikiliza kitu gani tunaongea ili muweze kusambaza kwenye vyombo vya habari ili tuweze kusikika. Hii ni sauti ya mnyonge. Mimi ni mama, lakini ni miongoni mwa wamama ambao ni masikini, wasiokuwa na kitu cha kuweza kupambana na mtu yoyote yule mwenye nguvu. Si nguvu za mwili sina, si pesa sina, lakini sheria kwa sababu yenyewe ina nguvu, inaweza kumdhibiti mtu mwenye pesa, kwa sababu sheria hakuna mtu ambaye kujua sheria. Mimi sio mtu wa mitandao. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Najua wengi wataniona na watashangaa. Naitwa Sarafina Stanislaus Lunigangwe. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini ni mwinjilisti. Nahubiri mikutano. Lakini kama mwanadamu ambaye ni mama, ambaye nimezaa, najua uchungu wa kuzaa. Hili jambo kweli silali. Ninaamini Mungu yupo na ananisaidia, na ndio maana hata kwa hatua hii ambayo tumefikia ni Mungu amenisaidia. Najua mwenyewe na nina maana gani. Lakini sasa hivi naitwa Mama Kibomba. Popote pale Mama Kibomba, ndio mama yake Kibomba. Na mimi kwa sababu ni yeye amejipa, naitika ni Mama Kibomba. Sitakataa, ameshajipa jina. Sitamkataa. Ni mwanangu. Sasa huyu mtoto nimemzaa nikiwa single mother. Nimemlea, nimemsomesha mpaka darasa la 7. Katika pambana pambana ya maisha akajikuta kwamba amepata ujauzito miaka 12 na nusu. Mpaka miaka 13 akawa amejifungua yule mtoto. Tumehangaika naye Muhimbili, Amana, baada ya kupata kifafa cha uzazi. Mimi yule mtoto ambaye ni mjukuu nikanyonyesha. Maana alipopata kifafa cha uzazi alikaa Muhimbili sana kwenye mashine. Tumeenda hivyo, yule mjukuu namshukuru Mungu amekuwa. Lakini sasa maisha anayoendelea nayo katika hali ya kupambana kutafuta riziki ya wale watoto wake, amejikuta amedumbukia sehemu ambapo kuna yani ni sehemu ambapo kuna makonki ambao ameshazoea muda mrefu katika kupapasa papasa maisha. Kaingia TikTok kama alivyosema. Sasa kule amekutana na Redina. Na mimi nimshukuru Mungu kwa sababu Redina atasikia, ataona, serikali itaona, itasikia na itajua kuna uongo au kuna ukweli. Mimi binti yangu wakati anakata viuno kwenye live ya Redina, anamwambia katikia chupa, anamlipa 60,000. Mimi nilikuwa naletewa ka 20,000, ka 30,000, kanunue unga mama ule na watoto. Lakini sikujua nyuma yake yeye mwanangu anafanya nini. Nikajua tu naposikia niko live. Niko live, unajua tu live ni kupiga story, wanaongea wanacheka. Sikujua kama kuna vingine vya kujifungia yeye peke yake chumbani na kuanza kukata viuno. Lakini baadaye tumekwenda walivyogeukana na Redina, akaja kuniambia mama, mimi nataka nikwambie ukweli. Kuna 1 2 3 kuhusiana na Redina. Nimekataa, lakini naona ananilazimisha sana kwa nguvu niendelee kufanya vitu hivi. Nilikuwa nafanya 1 2 3. Nikamwambia kwa hiyo sasa zile hela unaniletea mimi, naenda kununua unga na watoto na kula. Ndio zinatoka kwenye hicho ulichokuwa unakifanya wewe. Nikamwambia ni najisi. Nikaenda kwa mchungaji nikamwambia. Nikasema yani hapana. Akasema usimchukulie kwa hasira haraka, ni mtoto. Ni mtoto, tutakaa naye, tutazungumza naye. Kaa naye, zungumza naye. Kwa hiyo nilikaa naye nikamwambia kama utaendelea kukata viuno, kucheza uchi, kufanya mambo ya ajabu, unavuta sijui masigara, mapombe makali, hapa nyumbani nisikuone, watoto wako kuanzia leo Nitakula nao matembe, nitakula nao, sitaki tena kula nyama za huko mtandaoni wakati wewe unaangamia. Ni sawa sawa nitakuwa naangamiza damu yangu mwenyewe. Kweli akawa amenisikia, ndipo alipoenda kwa Redina kama mimi kuanzia sasa hivi sitaki kutukana mtu, sitaki kunilipa kwa ajili ya kukata viuno kucheza wala nini. Nitakaa mwenyewe, kama nitakaa TikTok nifanye mambo yangu mwenyewe. Alipomwambia hivyo, vita ikaanza. Vita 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 vita. Sasa vita hiyo imeendelea, ni bora ingekuwa ni vita ya mtandaoni huko huko wanatukana na TikTok huko huko. Lakini ile vita imehama sasa, imehamia mwilini live. Ndio ikanifanya mimi sasa kama mzazi ninyenyuke, niingilie kati. Hili jambo linaleta athari kwenye uzao wangu na kwangu pia. Ilikuwa ni wiki jana mwanzoni kabisa, akaniambia mama, mimi nilikuwa Kigamboni, lakini Redina ametuma watu nyumbani. Wameenda usiku wa saa 8, wamenitafuta, wamenikosa, wameambulia kurekodi. Wamerusha kwenye mitandao na ni kweli ni kwangu, wananitafuta. Sikiliza sauti hii. Akabonyeza sauti. Akasema huyu anayezungumza hapo anaitwa Diva. Yaani hata hapa mkifunguliwa mtashangaa, ni mambo makubwa, matusi makubwa, nyembe sijui za wapi, sehemu za sisi kuchana chana nyembe, sijui nini wewe, sijui yani vitu vya ajabu. Ile sauti nilivyosikia kama mzazi, nikasema nikamwangalia nilikotoka naye, jinsi baba yake alivyonitelekeza naye. Nilipopata ujauzito wake baba akasema shika hela, akatoa mimba, nikakataa. Mpaka leo nimemlea amefika hapa. Aje afe namuona, si bora nikufuata mdogo, bado mchanga. Nilikuwa nimeshasahau. Nikasema hapana. Nikasema hebu ngoja tutafute msaada. Tumeenda kituo cha polisi pale, tumefungua goba pale polisi. Wakatupa RB, wakasema tutakwenda kumkamata. Tumeenda kumkamata, tunakuta na yeye Redina ameshamtengenezea mazingira, alishamtumia hela. Maana hata siku hela inatumwa wanakwenda kulewa, wanasema tuma kwenye simu ya nani? Wakiwa wako live. Tuma kwenye simu ya Diva. Kwa hiyo hela zilirushwa kwa Diva, watu wakalewe ili waende kumuua binti yangu. Kweli Diva akiwa msibani kule Kigogo Post, tulienda na maafande kwenda kumkamata. Wanafika pale wanakuta na yeye na RB. Redina alishamwambia kate kafungue na wewe kesi. Kwa hiyo wale maskari wakasema sasa hapa huyu ni mtuhumiwa kumbe na nyie, na huyu ni mtuhumiwa. Kwa hiyo tubadilishane. Tupeni Kibomba, tuwape Diva. Pale ikawa ni ngumu. Ikabidi huyu aseme basi ngoja turudi kwa mpelelezi wa kesi wa huyu na nyie mtakaa na mpelelezi wenu watawasiliana afu watatafuta jinsi ya kufanya. Wakati bado tunasubiri mpelelezi watafute jinsi gani ya kufanya ili kesi kama ziende zote mahakamani akiwa mlalamikaji na ni mtuhumiwa na huyu ni mtuhumiwa ni mlalamikaji. Wameenda tena usiku wa ilikuwa kama saa 10. Mimi siku nilikesha kabisa, sikulala. Nilikosa usingizi. Kwa sababu wameshasema na kwako mama Kibomba tunapajua. Tunaanza na binti yako na wewe mwenyewe tunakuja, tunakuvunja vunja miguu, tunakufanyia hivi na hivyo. Vimetamkwa vyote kwenye hii nani video ipo. Sikulala, nilikaa hivi. Maana wenyewe wako kule live. Ikabidi binti yangu naye aweke live. Akasema au hapa mama. Ndio kama watakukosa kula wameshapajua hapa. Wakivamia hapa tumekuwa tumeshatoa taarifa kwa nani, kwa kitongoji na kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa tumeshatoa taarifa. Ili tukivamiwa tukipiga kelele wakawe kutusaidia. Basi kweli tumekaa pale, wameenda wanabaruza kama ni mapanga njiani, wanapiga kelele, wanasema nini na nini. Baada ya hapo ile hali mimi binafsi kama mzazi ambaye kwa historia mpaka nafika wanakuwa wakubwa, nimelala nao na njaa sana. Nimeteseka nao sana, yeye na dada yake. Yupo dada yake wa kwanza. Nimeteseka vibaya sana kwenye maisha. Vitu vikubwa nimepitia, mambo magumu nimeyapitia. Sasa napoona mtu kama Redina ni mwanamke mwenzangu, ana watoto. Ana mtoto mmoja anaitwa Haris, mwingine sio anaitwa nani. Wakati anapambana na Rumaisa yule wa Zanzibar, wanatukanana, wanapelekeshana. Alifika sehemu wakati bado ni rafiki yake na binti yangu, akasema mama, Rumaisa ananitumia majini mimi ya waue wanangu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Naomba mama unisaidie kuomba kwa ajili ya wanangu. Mimi binafsi mimi nasema ukweli sio uongo. Niliingia kwenye maombi ya masaa 24 bila kula wala kunywa, nikafunga kwa ajili ya watoto wake. Lakini yeye haoni uchungu kumfanyia matukio binti yangu. Yuko lazi uzao wangu mimi uangamie kwa ajili ya nini, ya faida yake binafsi, ya umaarufu wa mtandaoni. Anaona kama binti yangu kama mtandaoni kama kuna kitu anapungukiwa. Natamka anisikie. Nimefika hatua kuna clip, kuna video fulani ambayo mimi iko mtandaoni anayo yeye, anaisambaza kwa watu ili sambae kwa ajili ya kunichafua. Nilipoona ana dhamira kabisa ya kumuua binti yangu, Mimi ni mwanadamu sijakamilika. Aliyekamilika ni Mungu na malaika tu. Nilitamka nikajikuta kama nimwambia mwanangu, kwa mara ya kwanza naingia live na mimi niingize hapo, niseme kitu walau Redina asikie, ili walau aogope kufuatilia uzao wangu. Ajue na mimi na yeye ni mzazi, kwamba na mimi ni mzazi nimeumia. Nikamwambia hivi, kwa kuwa wewe umezamilia kumuua binti yangu, mimi sitakuua kwa majambazi kama unavyomfanyia binti yangu. Pombe, wavuta bangi, mabodaboda. Na mimi nitatuma viumbe. Viumbe vipo na mimi nitavituma. Ile clip ameichukua kama vile ni advantage kwake, yani kama ni yani ndio yani kama fimbo yangu anarusha. Unaona huyu mama anavyoniambia ataniua. Ataniua mimi, ataniua. Ataniua. Aye na shtaki, na mshtaki. Mpaka saa hizi ninavyoongea tunatafutwa muda wowote.
Alishawa polisi.
Ameshapeleka sijui ni Oysterbay, ameshaenda kwa amesema na maafisa usalama wakubwa, alishaongea nao, wanamtafuta Kibomba alipo na mama yake, watukamate, watufunge. Anasema kwa gharama yoyote atahakikisha maangamiza maisha yetu. Sasa mimi nikifikiria nyuma nilikotoka na watoto hawa na hapa nilipofika, nilikuwa natamani niwe mtu fulani kwenye maisha, lakini naona ndoto zangu za maisha wana zinaenda kupotea. Sipendi na mimi kukaa uzao wangu halali nyumbani, hakai nyumbani. Huyu ameshakuwa mkubwa, watoto wale wawili nalea. Aliolewa na mwanajeshi akaenda kakaa kule kwa mwanajeshi, imeshindikana, kipigo kila siku, amekimbia amerudi kwangu. Amejitafutiza maisha, ameyapata, amekaa mwenyewe. Angeposema akae nyumbani kwake kule anawindwa muda wote. Naomba serikali kwanza inisaidie, inisikie na inione, inisaidie. Cha kwanza, anayeongoza serikali ya sasa hivi ni mwanamke ambaye anajua uchungu wa kuzaa, Mama Samia. Anione, anione. Yaani siongei kana kwamba yani namkonvinsi Mama Samia anayetuongoza ambaye tuko chini yake sisi wote. Naongea kwa uchungu kama mzazi ambaye nimemzaa huyu mtoto. Huyu mtoto ni mtoto ambaye anaonekana kwenye mtandao anatukanana sana, lakini katika ukirudi katika ulimwengu wa nyama ya kawaida ni mtoto mwenye huruma sana. Nikiwa mimi naumwa kitandani, yuko lazi akafanya kazi yoyote ya hatari anisaidie mimi mama yake. Lakini Redina yeye haoni kwa faida ya mtoto kuishi. Yuko lazi kutumia nguvu yake ya pesa, nguvu yake alionayo ya kujulikana ya umaarufu, ili mradi tu aangamize maisha ya mtoto wangu. Sasa tutakimbia mpaka lini? Hata jana tukapigiwa simu, mama Kibomba uko wapi na mwanao? Sorry. Uko wapi na mwanao? Nikasema niko nyumbani. Ondokeni sasa hivi. Nendeni Kigamboni mkajifiche nyumbani kwangu. Nikasema wewe ni nani unaongea? Akasema ni mimi rafiki yake na Kibomba mtandaoni. Hapa sasa hivi nimeona Redina yuko live. Anatuma askari waje wakamate. Ondokeni hapo. Nikasema sasa tutakimbia mpaka lini? Hapa nina watoto na wajukuu. Nikiwa nitakimbia na huyu na waliobaki je, na anawaangalia. Nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana. Naomba msaada. Ni kweli yeye yuko nje anatumia nguvu ya pesa, nguvu ya umaarufu na viongozi wakubwa wanajulikana hapa Tanzania. Mimi sina anayenijua zaidi ya Mungu. Na mimi nakiri kabisa kama kujinajisi kupitia uzao wangu, nimejinajisi. Nimetamka maneno mazito mtandaoni magumu kwa sababu ya uchungu wa kusikia uzao wangu nataka kuangamizwa. Lakini sijawahi kuua na sitarajii kuua mtu. Ila yeye kama amedhamiria kuua uzao wangu, basi kama mkono wa sheria au serikali itashindwa kunisaidia katika hili, basi binti yangu ataangamia. Ila naamini serikali ina mkono mrefu. Yeye yuko kule, lakini huku kuna ubalozi, kuna vyombo vya sheria, naomba vinisaidie. Sikujua kama binti yangu ni muhanga, miongoni mwa wahanga. Maana umri alikuwa na miaka 19 alipoanza kucheza, 19 na 19, 19, 18 na kidogo alipoanza kucheza kwenye live yake. Lakini sasa baada ya mimi kuja kujua, mimi kama mzazi nimechukua hatua. Sitaki kumuona tena anacheza mtandaoni. Sitaki kumuona tena anatukana mtandaoni. Sasa kama mimi mzazi nimekataa, yeye Redina simlazimisha kuendelea kufanya vitu vichafu mtandaoni. Na serikali mnapokuja kuletewa huko vituoni mambo ya kesi, kabla ya kwenda kukamata mtu, kabla ya kwenda kumkamata mtu, mfuatilie kwanza ni nini kinaendelea. Sio tu kumkamata mtu kumpiga, maana kuna kipindi anakuja akakamata pale nyumbani, alipigwa. Alipigwa vibaya sana. Mpaka sasa hivi kuna sema na alama. Walikuja tu maaskari, hawana vitambulisho, hawana gari la polisi, hawana RB, ukiwauliza vitambulisho hamna, wameshamkamata, funga pingu, anza kupiga. Yaani wakafanya fujo mle ndani. Wakampeleka mpaka kituoni kule wakampiga sana. Kumbe amenunuliwa na mtu ambaye Redina ametuma hela.
Kamkamata kama sasa nilikuwa nauzia jela. Sasa haachi, anaendelea. Ataendelea mpaka lini? Tanzania ni nchi ya amani na mimi nilikuwa nakaa kwa amani. Sasa sina tena amani. Nikimbilie wapi? Ndio maana nikaona nikimbilie kwenye vyombo vya nini? Vya habari, ili vyombo hivi vya habari vinisaidie. Simuungi mkono katika jambo lolote atakalofanya likiwa baya, ambalo liko kinyume na Mungu na sheria za Mungu na sheria za nchi. Ila lile ambalo naona yeye yani anaonewa, na mimi kama mzazi napaza sauti. Na kuna video ambazo nasema zimesambaa mtandaoni. Mimi nilimhoji akaniambia ukweli, mama, nilikuwa nafanya 1 2 3. Sikukusudia kwamba niziuze mtandaoni au nini, ila tu imetokea bahati mbaya. Nikamwambia basi, naipitia aibu, ni mimi mama yako niliyekuzaa. Lakini mwisho wa siku imefikia hapa hatua iliyopo. Amempigia simu mwenye nyumba, anamwambia nahama hapo, nakimbia. Maana hata juzi usiku tulienda na askari kwenda kuonyesha mazingira yalivyo na hali halisi. Akasema sasa kama wameshapajua nazidi kuletana. Maana alienda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, ameenda na watu wengine tena mara ya tatu, kwamba usikanyage tena hapa. Sasa ninaomba msaada, nisaidiwe. Mimi sina nguvu za kushindana naye. Naomba nisaidiwe, serikali nione, sheria nione, inisaidie. Nimeishia hapo. Mungu awabariki.